And be ready to receive the wisdom of God.
Na uwe tayari kuipokea hekima ya Mungu.
The Bible says,
Biblia inasema
wisdom is the principal thing.
hekima ni kitu cha kanuni,
But with all you are seeking,
lakini katika kutafuta kwako kote tafuta ufahamu.
seek understanding. Hallelujah.
Amen.
You know,
Unajua,
when the Holy Spirit helps you
wakati Roho Mtakatifu anakusaidia
to understand the spirituality of scriptures,
kuelewa ukiroho wa maandiko,
you'll realize that the Lord has equipped us
utajua kwamba Bwana ametuwezesha
with every dimension of tools.
na kila kiwango cha vitendea kazi.
Do you know understanding is a protection?
Je, unajua ufahamu ni ulinzi?
Do you know?
Je, unajua?
If you know, can you raise up your hand?
Kama unajua, inua mkono wako juu.
And I am going to ask you a question. Just lift up your hand.
Na nitakwenda kukuuliza swali. Inua tu mkono wako juu.
Do you know understanding is a protection?
Je, unajua ufahamu ni ulinzi?
The Bible says, if you hear the word of God
Biblia inasema ukilisikia neno la Mungu
and you do not understand it,
na usielewe nalo,
the Bible says that the enemy will come and snatch it away from you.
Biblia inasema adui atakuja na kulinyakua kutoka kwako.
So there are two kinds of Christian.
Kwa hiyo kuna aina mbili za Wakristo.
There is one who fasts and pray too much
Kuna mmoja ambaye anafunga na kuomba sana
for the word not to be snatched.
ili neno lisinyakuliwe, na kuna mwingine
And there is another one who is seeking understanding.
ambaye anatafuta sana ufahamu.
So the moment you understand the word of God,
Kwa hiyo muda tu unapoelewa neno la Mungu,
it is a system of protection.
ni mfumo wa ulinzi.
There is no creature that can take it away from you.
Hakuna kiumbe ambaye anaweza akachukua hilo neno kutoka kwako.
And that is where faith begins to grow in you.
Na hapo ndipo imani inaanza kukua ndani yako.
Because the Bible says faith cometh by hearing,
Kwa sababu Biblia inasema imani huja kwa kusikia, na kusikia kwa neno la Mungu.
and hearing by the word of God. So if you will not understand the word of God,
Kwa hiyo kama hautalielewa neno la Mungu,
it will be snatched away from you.
litanyakuliwa kutoka kwako.
So the second process
Kwa hiyo mchakato wa pili
of hearing by the word of God
wa kusikia kupitia neno la Mungu hautatokea.
will not happen. So with all you are seeking,
Kwa hiyo katika kutafuta kwako kote, tafuta ufahamu.
seek understanding. If you don't understand God,
Kama haumwelewi Mungu
and if you don't understand what God is saying,
na kama haufahamu kile Mungu anachokisema,
even when it's a prophecy given to you,
hata inapokuwa ni unabii ambao umepewa,
as much as it is the word of God from Him,
vile ambavyo ijapokuwa ni neno la Mungu ambalo limetoka kwake, adui
the enemy will come and snatch the word out of you.
atakuja na kulinyakua lile neno kutoka kwako.
So if it was prophesied unto your life,
Kwa hiyo kama lilikuwa limetabiriwa maishani mwako, halitatokea
it will not happen because it is not there.
kwa sababu halipo.
Am I talking to somebody?
Je, naongea na mtu?
So that is how much understanding is important.
Kwa hiyo hiyo ni kwa namna gani ufahamu ulivyo muhimu sana.
So I want you to lift up your right hand
Kwa hiyo nataka uinue mkono wako wa kuume na useme, Roho Mtakatifu,
and say, Holy Spirit, help me to understand tonight.
nisaidie kuelewa usiku wa leo.
I don't want to do rituals.
Sitaki kufanya matambiko,
I want to commune with you,
nataka kufanya ushirika na wewe,
knowing what I am doing,
nikijua ninachokifanya,
because it was meant for us
kwa sababu ilikusudiwa kwetu sisi kufundishwa na wewe na kukumbushwa na wewe kila kitu
to be taught by you and to be reminded by you. Everything that the Lord Jesus spoke to us.
ambacho Bwana Yesu alituambia.
Give me understanding.
Nipatie ufahamu.
Give me understanding so that I may be wise.
Nipatie ufahamu ili kwamba niwe na hekima,
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Somebody say amen.
Mtu naseme amina.
Hallelujah.
Amen.
I know we all know that this is a Holy Communion.